Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena. Tunakushukuru, tunakuabudu kwa sababu wewe ni kimbilio, tegemeo letu, msaada wetu wa wakati wote. Ni asanti kwa siku hii njema umetuleta Bwana katika nyumba hii imeitanishwa na jina lako, ili ukaweza kunena nasi, ukaweza kukuabudu Bwana, kushirikiana moja kwa mwingine. Tunanyenyekea miguuni pako Bwana, tukiwa tayari kwa kweli kupokea kutoka kwako, kwa sababu neno lako ndilo hutuongoza. Kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Basi tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Yes, First Lady wa hapa Bahati ako akisema hai ni vizuri. Thank you very much. Kwa wale ambao ni wageni, mimi naitwa Reverend PK Mwaura. Nampenda Bwana, yeye ni kimbilio na tegemeo langu, na yeye ndiye anayeniongoza. Na mimi huwa ni mmoja wa wachungaji wa hapa. Reverend Pauline, kwa wale ni wageni mumemuona, na kama vile tunavyoambiwa yeye anangoja tu kuapishwa kwa rais ndiye aende sasa likizo. Ya sasa after that atakuwa likizo. Kwa hivyo usimtafute. Sasa mimi ndiye niko kwa wakati huu, akimaliza likizo atakuja. Na yes, wanayouth walikuwa wakuje, hakupopatikana, lakini tunajua wako na mission, wanaenda Chogoria, na watakuwa huko. Na nimeambiwa wamejiandikisha, nimeambiwa so far there are over 60 young people ambao wamejiandikisha kwenda Chogoria, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya huo mwito, na wanazidi kuongezeka. Kwa hivyo wataenda Sunday ile ingine hawatakuwa. Na kwa sababu hivyo waliuliza ibada ya youth na ibada ya Kiingereza itaunganishwa, itakuwa ni moja. It is the very same day tutakuwa na retirement ya wazee, kwa sababu hiyo siku 24th, 25th hatutakuwa na ibada ya wana youth. Wote wale hawataenda Chogoria watakuwa hapa. Tuzidi kuwaombea na wazazi tuzidi kuwa support katika hiyo huduma, kwa sababu ni huduma njema. Pia wanajiandaa katika mwezi wa Disemba kwenda kule Mombasa, na pia tunaomba wazazi wakaweza kusimama nao. Wamepewa deal mzuri sana, 12,000 kwa zile siku watakaa hapo ni pesa kidogo sana. In the same hotel wanaenda, mtu mmoja analipishwa wakati huo 7,000 kwa siku moja. Sasa wao wamepewa deal, hata sijui waliweza namna gani kupata hiyo. Kwa hivyo wazazi tukubali kuwalipia wanayouth wetu. Hiyo deal sijui utaipata wapi. Na wakati deal mzuri imekuja, ni vizuri pia kuipokea ili wakawenda pia nao kupata wakati wa kupumzika kidogo. Thank you very much kwa sababu tuliwaomba mkuje katika crusade wakati wa Nendeni wiki iliyopita, na kwa kweli tulitokea pale Katamwingi siku zote tatu tulikuwa pale, mlikuja. Kulikuwa na watu wengi walikuja, na Katamwingi walijua Bahati tulikuwa pale, kwa sababu tulikuwa hapo kwa wingi, na neno la Bwana likahubiriwa na watu wakaokoka, na tunasema ni asanti kwa sababu kweli Bwana amezidi kujidhihirisha kwetu kama kanisa na kila mtu kibinafsi. Na Pauline kama vile alikuwa amesema, basi tunaendelea kuchanga kwa sababu ya huduma ya PDI, thinking ile complex ambaye itahost shule yetu na mambo mengine. Na mnasikia nyota ya Mungu inawaka kule, kama sasa tunaweza kuwa na moja ambaye atatuwakilisha in the national festivals. Ameniambia yeye ako katika public speaking ndiye anaenda kuwakilisha. So unaona hiyo ni shule ambaye iko na nyota. Kwa hivyo hata watoto leteni.
Hujui labda mwaka mwingine ni wako ataenda kule. You never know. We thank God kwa sababu yeye amekuwa ni mwema kimbilio. Yes, nakuwa na mada yetu ya siku ya leo na inasema ni kushuhudia nyumbani. Kushuhudia nyumbani. Kiingereza tunasema testifying at home. Mwito wa kwanza kabisa binadamu anaitwa na Mungu ni mwito wa wokovu. Hiyo ndio mwito wa kwanza kabisa. Ukizaliwa Mungu analeta kwako mwito wa wokovu. Ukishaokoka, mwito mwingine ambaye tunaitwa na Mungu ni mwito wa kupambaza Injili, mwito wa kutestify, kushuhudia huyu Yesu ambaye amekuwa katika maisha yetu. Na tunaambiwa tupambaze Injili kama hao wana youth wanaenda Chogoria, na wakati kama pale tulikuwa Kata Mwingi wiki iliyopita, hivyo ndivyo tumeitwa na Bwana kupambaza Injili yake. Lakini tunaambiwa tuianzie nyumbani kwetu, ndio utoke uende Chogoria, ndio utoke uende Kata Mwingi, ndio utoke uende kwingineo Bwana atakuita. Tunaambiwa tuanze hapo nyumbani, kwa sababu kabla hata hatujatoka nje, nyumbani ndiye ilikuwa mahala ya kwanza ambapo tulijua mambo mengi. Kabla hata hatujaenda shuleni na kwenda hata kanisani na kwingineo, sisi huwa tunaenda nyumbani, ndiye mahali tulisikia mambo na tukasoma mambo mengi sana. Hata hapo ndiye tulifunzwa kuongea na mambo kama hayo. Na tunaambiwa nyumbani hapo ndiye mahali tunasikia ama tulisikia neno la Mungu. Tulisikia Mungu akitajwa mara ya kwanza nyumbani, hata kabla tuje kanisani tukaweza kulipokea lile neno. Na watu wamesema wengi, kwa watu wengi sana nyumbani ndipo watu wanaokoka, ndipo waliokoka katika nyumbani watu wengi, wengi sana. Kuna watu wengi sana wanaokoka kwa nyumbani kuliko kanisa, hata kuliko kwingineo. Na tena moja akasema inakuwa rahisi sana mtoto mdogo ama wakati sisi tuko wadogo kumpokea Bwana Yesu Kristo kuliko wakati tumekuwa na tumekuwa wazee. Na ukitaka kujua, we enda ukahubirie mzee wa miaka 70, 80 injili ya Yesu Kristo, hata haelewi, inakuwa ni ngumu sana hao watu kuokoka. Lakini when people are younger inakuwa ni rahisi. Lakini mara kwa mara tunafikiria tugoje watoto wetu wawe wazima, labda wakifika teenager tutawapatia injili hii, na tunakuwa tumekosea, kwa sababu inatakikana wakati bado walio wadogo tuambie habari njema ya Yesu Kristo. Na ndiposa tunasema shuhudia pale nyumbani. Kushuhudia nyumbani hauhitaji any budget. Kama kwenda Kata Mwingi tulikuwa na budget ambaye tulitumia pesa kwenda pale. Nyumbani hautatumia pesa yoyote kushuhudia, kwa sababu ni mahala ambapo Mungu tayari yeye ameeneza. Inakuwa ni rahisi sana kuhubiri nyumbani kwa sababu hao watu uko nao. Hakuna, hautatumia posters na banners hata katika social media kusema nitakuwa na mahubiri nyumbani. Hiyo inajileta tu, hautatumia hiyo mambo yote, kwa sababu kama ni watoto uko nao hapo, wale watu ambayo wanakuja kutembea kwako wako, na inakuwa ni rahisi. Kama wale watu walienda door to door hapa Saturday, kwingine unaenda unaambiwa hapana, mimi sina wakati. Wengine hata wanatumia lugha mbaya kwa sababu umewakuta. Lakini kama mtu ametembea kwako uanze kumhubiri, ni vigumu sana kuongeleshea vibaya kwa sababu ako kwako. Hata kama hataki atakusikiza kwa sababu ako kwako na ulimpatia kikombe ya chai. Haleluya! Kwa hivyo it is the easiest place actually kushuhudia, na ndiposa tunaambiwa tushuhudie hapo. Hawa watoto wetu, kuna mtu alisema katika boma zingine Wale watu wanapita hapo kutoka Monday all the way to Sunday, saa zingine wanakuwa ni wengi kuliko wale wanakuja kanisani, kwa sababu some homes are popular na watu wengi sana hupitia hapo. Kama hao watu wanahubiriwa injili kwa sababu already wamejileta, basi watu wengi sana watakuwa ni wa kumpokea Bwana Yesu kama mkombozi wao. Kama tutaweza kushuhudia neno ambalo tumesomewa hapa Deuteronomy, sina wakati mwingi wa kusoma yote, lakini inasema ni vizuri tujuane na huyu Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Actually inasema tusidanganywe. Ukisoma verse 16 ya Deuteronomy 11 inasema tusikubali kudanganywa kuabudu miungu mingine. Na ikisema hivyo ni kwa sababu kuna uwezekano wa kuabudu miungu mingine. Labda hautaiita miungu, lakini kuna miungu mingi watu wanaabudu, kama saa zingine ni fedha, mambo kama hayo. Kile kitu unajikuta ndiye unaongea, ndiye unafikiria juu yake sana katika maisha yako, hiyo inakuwa ni Mungu ambaye unamwabudu. Na tunaambiwa tujihatarishe, tusiwe tunadanganywa na yule muovu kuabudu miungu, kwa sababu tukiabudu miungu mingine hatutaweza kushuhudia wale wako nyumbani mwetu, kwa sababu shetani huwa anatudanganya. Na kuna watu walidanganywa katika neno la Bwana. Wa kwanza ni wale wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Walidanganywa. Mungu alisema msikule huu mti, lakini shetani akakuja akawadanganya. Akawaambia vile Mungu alisema ni uongo, mimi ndiye nawaambia ukweli, mkikula huu mti utaleta manufaa makubwa katika maisha yenu. Mtajua ukweli yote, mtajua mambo yote. Na wakadanganyika, wakakula yule mti, na tunajua ni nini ilitendeka katika maisha yao. Kuna watu wanaitwa Ananias and Sapphira, wale walikuwa katika kanisa na wakauza mali yao, shamba yao, kwa sababu watu walikuwa wanafanya hivyo wakati ule. Lakini wakadanganywa, nyinyi mkileta pesa nusu mtaonekana mko na imani kubwa, lakini pia mtafaidika kwa zile fedha mtabakisha. Na wakaleta na Petro, kwa sababu alikuwa anaonyeshwa na Roho Mtakatifu akajua, na akawauliza, hii pesa tu ndiye mmeuza? Akasema ndiye. Anania ndiye alikuja kwanza na mke wake akakuja. Akamwambia, kwa nini mmekubali shetani awaingilie mkadanganya Roho wa Bwana? Na walikufa asubuhi moja, tunajua. Judas alikaa na Yesu akiwa mmoja wa wanafunzi wake, lakini kwa sababu ya kupenda pesa akakubali pia kudanganywa na yule muovu shetani, na yeye he betrayed his Lord. Tunaambiwa shetani hupenda sana kudanganya watu wa Mungu, na diposa tunaambiwa tujihadhari, tusikubali. Katika Yohana 8 mstari wa 44 unasema hivi, kwa sababu ni vizuri muyajue ili mujitahadhari. Yohana 8 mstari wa 44 unasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yenu. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa wao. Kiingereza kinasema when he speak a lie, he speak his native language. Hiyo ni kusema ni kama mimi nikiongea Kikuyu kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Shetani akiongea uongo ni kama hivyo. Na ni lazima tuchunge sana, kwa sababu yeye anakuja na mambo ambayo amejificha sana Kutudanganya. One of the big lie shetani amekuwa akidanganya watu wa Mungu sana, na ni kama tumeisikia ni ya kwamba watoto hawaelewi neno la Mungu, na anatuambia hakuna haja ya kuwashuhudia wakati wadogo, kwa sababu hawataelewa. Ngoja wao wawe watu wakubwa wakiwa teenagers, basi wataweza elewa hii mambo. Na hiyo ni udanganyifu wa yule shetani. Watoto wanaelewa, watoto wanasikia. Na ni vizuri kunena na watoto wako hata wakati wako wadogo, wakati unamnyonyesha unampatia injili. Bwana asifiwe sana. Hata wale wako ndani, if you are expectant mother, start speaking to that child akiwa ndani huko. Hallelujah. Hallelujah. Yes, kwa sababu watoto huelewa. Si wanaelewa lugha, tunawaongelesha na wanashika lugha kidogo kidogo, wanaanza kuongea. Ukizaa mtoto na ukose kumuongelesha, hatajua lugha yoyote. Kwa hivyo wanaelewa, na hivyo vile wanaelewa lugha, hivyo hivyo ndivyo wanaoelewa neno la Mungu. Kwa hivyo tuanze. Shetani anatuambia haelewi kwa sababu anataka wafike teenage, because wanajua wakifika teenage it will be much harder for them to accept the gospel. Lakini wakiwa wadogo wanaelewa, na diposa ni lazima tuwahubirie hata wakati wao ni wadogo. Anatudanganya watu wakija kutembea uanze kuwahubiria watakasirika. Kwani wakasirika watafanya nini? Na ni injili unawapatia. Haleluya. Wacha wakasirike. I think it will be very good watu wakikataa kuja kwako kwa sababu unawapa injili. Yes, it will be better that way. Kwa sababu ni wachache tu watakataa, wengine watakuja na watatoka huko na Yesu, watatoka huko na injili. Haleluya. Yes. Kwa sababu ni Bwana. Zamani tukiwa wadogo tulitaka kwenda zile boma, mtu alikuwa anapewa kachai. Ukijua boma ukienda utapata kachai. Tukiwa vijana tulitaka sana kutembea hizo boma. Hivyo hivyo wacha watu wakuje kwako wasikie injili. Lazima tujue yule Mungu ambaye ni wa kweli. Hivyo ndivyo nasema tusidanganyike hii miungu na tusikubali shetani kutudanganya. Mambo ya pili tunaambiwa ni lazima tujue ukweli. Ukweli wa neno. Neno hili linatuambia ni lazima tufiche neno la Mungu katika roho zetu. Yaani iwe iko. Wakati unafungua kinywa chako ni neno la Mungu unaongea, kwa sababu iko. Unajua ukweli wa neno lake Mungu. Na tunajua hivyo kusoma hilo neno, tunajua kutafakari hilo neno, tunasoma kulisikiliza hilo neno, kusoma Biblia na vitabu zingine ambazo zinatufundisha na kutueleza mambo ya Mungu, kwenda mahali neno la Mungu linayehubiriwa. Kuna mtu amesema, na ni kweli, katika hizi simu zetu message ukipata ambaye ni ya kuchekesha, hiyo watu wanasoma sana na wanawasambaza kwa mwingine. Ikiwa ni ya neno, ni kupita tu, unapita, hutaki kusoma, kwa sababu shetani huwa anatudanganya. Sasa yale hayana maana ndiye tunataka, yale ambaye ni ya maana ndiye hatutaki. Tujue ukweli, na huo ukweli, kwa sababu tunaambiwa the truth shall set you free. Itakuweka huru ukweli, kwa sababu ndiye ukweli. Tena tunaambiwa sio tu kujua ukweli, huo ukweli tumejua na huyo Mungu ambaye tunamjua, ni lazima tushuhudie huyo Mungu kwa watu wengine. Si uliona wakati wa kampeni, si hao watu walikuwa kila mtu anauza mtu wake, eh? Wengine wanasema ni Ruto, wengine wanasema ni Raila Amolo Odinga. Na ilikuwa imetangazwa mpaka saa zingine ukiamuka unasikia Raila Amolo, unasikia Ruto, kwa sababu imenenwa, imenenwa, imenenwa. Hata wale hamukujua mtu anaitwa Wajackoyah mnamjua, kwa sababu Ilitangazwa, walisambaza sana na ikawa hivyo ndivyo. I wish hivyo ndivyo tunavyosambaza Mungu wetu. Kila mahali unanena juu ya huyu Mungu, kwa sababu mambo inaisha. Tuesday ikipita, sasa hiyo mambo ni tunarudi mambo yetu ya kawaida. Lakini Mungu wetu bado atakuwa na sisi. Tunakuwa tayari hata kuwapigania, saa zingine hata kuuana. Kwa mtu ambaye ukijaribu kumpigia simu, wewe jaribu kupigia Ruto simu Tuesday, actually Wednesday, hautampata. Jaribu enda kwa ofisi yake, hautaweza kukubaliwa kuingia. Hata sio ofisi, hata Kasarani sidhani kama ni kila mtu atakubalika kuingia hapo. Na kama niamini, wewe jaribu tu, utakuja kuniambia ni nini ilitokea. Lakini kwa Mungu wetu anakuwa amefungua milango, ametufungulia tuingie huko. Na hakuna wakati unanena naye unasikia simu yake ni mteja. Hiyo simu kila wakati 24/7 inakuwa ready. And it is not a secretary who will receive that phone. Ni Mungu wetu. Hallelujah. Yes. Ukitaka hata kuona hapa mchungaji, utakuta secretary hapo. Atakuuliza, do you have an appointment? Kama una appointment, kwanza nitapigiwa simu niulizwe kama. Kwa Mungu you don't need an appointment. There is no secretary you meet on the way. Unaenda straight na haijalishi wewe uko namna gani. Unajua saa zingine tunaangalia watu the way they are. Ukija pale kwa gate kwanza unaulizwa maswali mengi sana because of the way you look. Na kuna mwingine atakuja tu aulizwe moja, aambiwe wewe pita, kwa sababu ameonekana yeye ako sawa. Saa zingine naona polisi wananisimamisha, wakiona kora wananiambia wewe pita, kwa sababu yako. Lakini wewe ukisimamishwa utaulizwa maswali kadhaa. Kama tulikuwa na wewe labda itabidi nikugojee pale, kwa sababu kora ilifanya, because human being respect office, lakini Mungu anaturespect sisi wote kwa sababu sisi ni wana wake. Neno ni lazima tulijue na ni lazima tulifunze. Tunaambiwa wakati ulalapo, wakati uketapo, wakati utembeapo, wakati wote inakuwa ni ya neno. And there is a lot of opportunity tena pale nyumbani ya kuhubiri neno lake Mungu. Wakati unawekea watoto chakula pale, that is an opportunity ya kuambia tunahitaji chakula ili tukakaa hai na mili yetu ikawa na nguvu. The very same, we need the spiritual food to keep us alive. Sasa ni December inaelekea, unapeleka watu wako kule Mombasa ama kwingineo, ukienda ununue ile ticket ya SGR. Hiyo ni opportunity ya kuambia watoto hatuwezi kwenda Mombasa bila hii ticket. The very same way we need ticket to go to heaven. Any opportunity you can use it kupambaza injili ya Bwana Yesu Kristo, na hasa pale nyumbani. Tunamhitaji Roho Mtakatifu wa Mungu kuweza kuhubiri. Na tumeona hadithi ya Cornelius vile alinenewa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na Peter pia akanenewa na Roho wa Mungu. Without the power of the Holy Spirit, mwongozo wa Roho Mtakatifu, hatutaweza. Na nataka kusoma Matendo ya Mitume 8. Yes, kuna mstari hapo nataka kusoma. 1:8. Matendo ya Mitume 1:8 inasema nini? Inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tukipata Roho wa Mungu ndiye anatuwezesha, ndiye anaondoa ule uoga tunakuwa naye wa kushuhudia, ndiye Tupa ujasiri na pia maneno ya kunena neno lake Mungu. Na tunahitaji kumuita atujie ili tukaweza kushuhudia hao watoto na wale watu wanatembea manyumbani mwetu. Ndiye tukianza hapo sasa tu qualify kutoka nje kuhubiri neno lake. Kwa nini tunaambiwa nyumbani? Na unajua mshahidi anashuhudia kile kitu ameona, kile kitu yeye mwenyewe anajua. Katika ile case ilikuwa Supreme Court, huyu Chief Justice wakati alikuwa anasoma matokeo yake alisema mambo mengine tu yaliletwa kama ushahidi ilikuwa ni hearsay, kama mlisikiza. Yaani ni mambo tu ya kusikiza. That is what she said. Na kama ni mambo tu ya kusikia, that one is not taken as an evidence. Kwa hivyo ili ukaweza kushuhudia Yesu ni lazima uwe unajuana na yeye. You have experience in your own personal way. Sio tu yule Mungu unasikia habari zake, sio tu stories unasikia watu wengine wakipeana. Ni wewe mwenyewe umekutana na yeye, mnajuana na yeye, umemuona akitenda katika maisha yako, kwa sababu yeye amekuokoa. Huwezi ukaambia watu wokovu ya nyanya yangu ama ya mama yangu. Ni lazima useme wokovu huyu Mungu ameniokoa mimi mwenyewe. I have a personal relationship with him. Na tunaambiwa ni kwa nyumba, kwa sababu aliambiwa Yerusalemu kwanza, hapo nyumbani kwanza. Watu wakitoka wao wamesikia injili hapo Yerusalema, ndiye waende kwingineo. Na tunahubiri injili kwa njia rahisi sana pale nyumbani, na hasa kwa watoto. Hii maombi ya kawaida tunaomba kwa sababu ya chakula, kushukuru kwa sababu ya chakula. Ni muhimu sana kwa sababu inakumbusha hawa watoto kuna Mungu ambaye hupeana chakula. Saa zingine tunaona tu ni kama mchezo, lakini kuna mambo mengi sana inanena katika roho za watu. Kwa sababu why do we have to pray? Watu wanajiuliza hivyo, na ni vizuri. Hiyo ni hali moja ya kushuhudia habari za Yesu Kristo. Pia kuwasomea hadithi za kibibilia, either ni neno la Mungu ama kuna vitabu ziko na Bible stories. Hizi Bible stories, let me tell you, hata kama labda wakiwa wakubwa watatoka, these Bible stories zitakuwa zikinena katika fikira zao, na hizo stories ndizo zinarudi. Kuna watu wengi sana walipotoka na wanarudi wakasema ni yale maneno nilikuwa nikiambiwa ndiye nilikuwa nikifikiria. Hata yule kijana mpotevu alikumbuka nyumbani vile kulivyokuwa na akasema nitaondoka nirudi kwa baba yangu. So it may probably look like a waste of time, lakini wewe soma hizo hadithi. Haleluya. Soma hizo hadithi. Somea watu, soma mistari ya Biblia kwa sababu baadaye ndiye inakuja. What do you put on the walls of your house? Kwa sababu tunaambiwa weka hizi neno hata katika gate, pathways, weka. Ni nini iko? Ukienda boma zingine unakuta tu ni picha za Bob Marley zimejaa huko. Ndizo zimejaa huko. Na mtu ni wa kanisa unakuta ni Bob Marley ndiye amejaa huko. Hakuna kitu hata kimoja kinaonyesha kwa kweli wewe ni Mkristo. Kuna dada moja alikuwa anashiriki pale Nairobi Baptist. She was an Asian lady. Na watu walisema ungeenda ofisi ya huyo mama, hata kabla yeye hajakwambia ni Mkristo ni mwokovu, ungejua tu kwa kuangalia kuta za ofisi yake. Kwa sababu hizi vitu ndizo watoto wetu wanatazama, wanaangalia. Wacha tuhubiri kwa njia hiyo. Umeweka mambo ambaye yanaambatana na neno lake Mungu, kwa sababu itakuwa pia ni kushuhudia. And be disciple. We disciple people. We lead them to Christ. Tunawaleta kwa Yesu na pia tunaendelea kuwanenea ili wakaweza kukua. Hivyo ndivyo tumeitwa. Kama hufanyi hivyo, kama wewe hujaokoka, ujue siku moja utasimama mbele yake Mungu.
Yes, utaulizwa kwa nini hukuokoka, lakini utaulizwa kwa nini haukuhubiria wale watu. Wale watu wote wataenda jehanamu kwa sababu hukuwahubiria. Utaulizwa. Ambia mwenzako utaulizwa. Yes. Kwa sababu ulikataa kuokoka, wale watu ungewahubiria, wengine ni watoto wako, wengine ni your spouse, wataenda jehanamu kwa sababu pamoja na wewe kwa sababu ulikataa. Kuna wengine tumeokoka, Yesu uliokoka, lakini hujahubiria mtu hata yoyote kwa sababu umejaa uoga ndani yako. Hao watu wataenda jehanamu kwa sababu hukuambia. Utaulizwa. Utaulizwa. Wengine mtachapwa viboko, wacha niwaambie. Kwa sababu ni lazima. Biblia inasema katika Jeremiah, ukiona adui anakuja na unyamaze, watu wakuje wauawa, damu yao itaulizwa wewe. Lakini ukiwaambia wakatae kufanya jambo, damu yao itakuwa juu yao wenyewe. Kama sasa mimi nimenena nanyi na nimekuwa nikinena, damu yenyu haitakuwa juu yangu. Sitaulizwa damu yenyu ya mmoja wenyu kwa sababu mimi nimewahubiria, nimewaambia. Utaulizwa wewe mwenyewe kwa sababu ulisikiza na ukakataa. Kwa hivyo tumpokee huyu Yesu na tuombe atupe nguvu za kutoka kuambia wengine habari zake Yesu Kristo. We unaona makanga hata hapa vile wanakuwa busy, karibu wanakupita, wanakuita. Nilienda mahali mengine, nilikuwa naingia kwa duka fulani, nikakuta mjamaa ameketi hapo, akanisalimia vizuri sana kama ananijua. Nikasema, nikaona, nikajibu, akaniambia unajua I have a barber shop here, naweza kukunyoa. Sasa una a good sales person, na ananisalimia ni kama ananijua, because he want to sell his business. Kwa nini usalimii watu hivyo kama unawaambia, kama unawajua, alafu uambie niko na injili njema nataka kuleta kwako? Mungu atusaidie sana, kwa sababu sio kuja tu kanisani. Haleluya. Kanisa unakuja ufundishwe ndio utoke uende ukaambie wengine habari njema za Yesu Kristo. Yes. Kesho asubuhi ukienda job, kama wewe ni boss, ukikuta secretary wako mwambie God loves you na anakuhitaji, then get into your office. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Elder governor, wale watu unaajiri wakishikanisha simeti na nini, na akuta hapo unaambia hata mkifanya hii kazi ngumu, God loves you na anahitaji maisha yenyu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na tunaliabudu jina lako takatifu. Ni asante kwa sababu umetuita na mwito wa wokovu. Umetuita na mwito wa kushuhudia, na hasa pale manyumbani mwetu. Tunaomba Bwana ukanena nasi, kwa sababu hatutaki watu waende jehanamu kwa sababu hatujawanenea. Tunakushukuru na tunaliabudu jina lako. Na mwanzo wa hiyo njia ni kupeana maisha yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Uko hapo na labda watu wengi wanaenda jehanamu kwa sababu wewe umekosa kupeana maisha yako. Na ungetaka kusema yes, nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono wako juu, kwa sababu hapo ndiye mwanzo. Hapo ndiye mwanzo. Hapo ndiye mwanzo. Are you there? Na unataka kusema yes, nataka kupeana maisha yangu. Hakuna kwingine. Uko hapo na for some reason maybe unajaribu kushuhudia lakini unashindwa, na ungetaka nguvu hizi ili ukaweza kuambia watu habari ya Yesu Kristo. Simama popote ulipo na tutaomba na wewe, so that you be given huu ujasiri wa kunena na wengine, uoga ukaondolewa. Yes, simama popote ulipo. Naona watu wanasimama, tuombe pamoja, kwa sababu huo ni mwito ambaye tumeitwa. Yes, kama ungetaka uwe na huo ushujaa, please stand wherever you are. Tutaomba Ili ukaweza kutenda, kwa sababu tumeitwa. Thank you kwa wale wanasimama. Tusimame, tusimame, tusimame kwa sababu tumeitwa. Tutaulizwa ni kwa nini. Tutaulizwa ni kwa nini. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu umetupa jukumu, jukumu njema, jukumu ngumu ya kunena injili kwa watu wengine. Tunakushukuru Bwana kwa hawa wapendwa ambayo wamesimama. Ni kwa sababu wangetaka kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili wakaweza kuondoka kuanzia pale nyumbani na kunena injili na watu wako. Tunaomba Bwana ukawateremshia nguvu zako Bwana za Roho Mtakatifu, ukawateremshia miujiza yako Bwana ya ajabu, ukauondoa uoga katika maisha yao, ili Bwana wakaweza kushuhudia na kushuhudia jinsi upendavyo sisi tuwe, na watu wakaanza kuja kwako katika ufalme wako. Tunakushukuru, tunakuabudu kwa sababu hakuna mwingine ila wewe, kwa sababu twaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. God bless you.